Wadau wetu wengi wanaulizia huduma yetu ya Tupendane ambazo tumesema relationship na coaching. Hizi huduma tunaweza tukazitolea ufafanuzi.
Coaching ni ni part mahusiano, relationship ni mahusiano, ni sisi kujaribu kutoa platform ya kuunganisha watu ambao wanataka mahusiano.
Tuanze na relationship.
Kwa hiyo kama unataka mahusiano unatuandikia, unafuata ile process za service yetu ya service fees, huduma.
Service ni nini? Yeah.
Service fee, huduma ambayo hatuitoi bure, lazima uchangie, ulipie.
Tunasema okay.
Tutakupa hiyo, tumeshaitoa lakini tutaendelea kui release. Unachangia huduma kwenye mahusiano, tuna level tatu ambazo kuna executive, premium na standard. Hiyo inatokana na lifestyle yako. Kama unataka upate watu executive, utapata watu executive kutokana na contribution yao ya service. Kwa hiyo relationship ni kuunganishwa na mtu sahihi wako ambaye sisi kutokana na vigezo vyako tutakavyovitoa tutakushauri kama vitu sawa, kwa sababu kuna watu wengine wanaekaga vigezo ambavyo kwenye mahusiano haviko sawa. Umeona? Kwa hiyo tutakushauri kama expert, wataalamu wa mahusiano, alafu then tutakuunganisha na huyo mtu tutakapokutangaza, then tutaendelea kuwa monitor na wewe pia utatoa feedback zako kama huyo mtu yuko okay au yuko. Lakini tunasisitiza kwamba katika process ile ni ya kuongea naye kwanza, sio kukutana naye uende kulala na mtu. Si hatufanyi hiyo business hapa, ni kuongea naye kwenye text, kwenye simu, mpaka uhakikishe kwamba I'm happy with this guy, then mnakutana public, mjuane mpaka steps ziende kubwa. Kwa hiyo hiyo ni kwenye mahusiano. Lakini point kubwa ya mahusiano ni kwamba kutengeneza society au jamii ambayo inapendana, kwa sababu kwenye mahusiano ambayo yakiwa sahihi yenye upendo, tunapata family ambazo zina upendo, which means society yetu inakuwa positive, inakuwa na upendo, tutapunguza.
Kwenye coach.
Kwa hiyo hii ndio kama tuna counteract ukatili in a way. Kwenye coaching ni very straightforward. Coaching ni kama hizi tunazozitoa hapa bure kwenye Tupendane Coach, kwamba tunazungumzia matatizo ya mahusiano, changamoto, vitu gani unaweza kufanya. Sasa kwenye coaching ni tofauti. Sasa hivi hapa nimeongea, tunaongea kila siku general, lakini sisi binadamu tuko tofauti. Umeona, changamoto zetu ni tofauti. Unapokuja kwenye coaching tunakuwa ni one to one, kwamba wewe unatupa story yako, background yako. Kwa hiyo tunapokuwa na coach kutokana na lifestyle yako na wewe ulivyo, kwa sababu changamoto za kila mtu, kuna watu wengine naturally wana hasira. Kwa hiyo je, hiyo kwenye mahusiano inakuwaje? Yeye ndo alivyozaliwa ndio yuko hivyo na hasira. Kuna wengine naturally wako selfish, yaani mtu ambaye hawezi kumwangalia mtu mwingine. Sio kitu kibaya, ni negative, lakini jinsi gani ujitambue uweze ukai-neutralize ili uwe kwenye mahusiano ambayo unaonekana wewe sio selfish. Umeona? Wengine wana changamoto mbalimbali, walikuwa kwenye mahusiano yenye abuse, wametoka kwenye mahusiano yenye ukatili. Jinsi gani aanze mahusiano mapya, umeona, bila kuwa na ile impact ya past.
Hizo ndio kwenye coaching.
Umeona, ambao ni one to one. Kwa hiyo hatuwezi tukazungumzia vitu vyote vikamcover kila mtu hapa. Hii ni general knowledge tunatoa, lakini ukiingia kwenye coaching sasa tunakuwa one to one na wewe. Tuna deal na wewe kutokana na maisha yako, changamoto zako na huko unakokwenda. Kwa hiyo inakuwa ni personalized, yani tailored kwa ajili yako. Ndio tofauti yake.
Okay. Na tumeweka kwa viwango pia.
Vile vile ya executive, premium na standard. Executive unapata 4 sessions na ni unakuja kama couple au single. Unapata hizi session tunakuwa tunafanya weekly, alafu pia unapata unlimited feedback ya kuongea na sisi kila baada ya session. Premium unapata 3 session na pia ni couple, lakini hii haina unlimited feedback za weekly. Alafu standard unapata 2 session, lakini hii ni kwa single. Kwa hiyo mtu ambaye yuko wako kwenye mahusiano, wako couple, hawezi kuingia kwenye standard, inabidi uingie kwenye premium au executive. Yeah, na bei zake ni 500,000 kwa executive, alafu premium ni 350,000, alafu standard ni 150,000. If I got it right, yeah.
300,000.
300,000, sorry. Premium 300,000. Excuse me. Sorry guys.
Yeah, lakini watu wengi sana wanaomba, wanasema tupunguze kidogo, sasa sijui tutatoa ofa au tutafanyaje. Kuna baadhi ya watu ambao wanaomba, wanasema wanatamani sana kuingia, lakini mbona kama rates zimekuwa kidogo kubwa.
Tutakachofanya, hatuwezi kubadilisha bei cause tuna filter, tunachuja watu ambao hawako serious, na mtu ambaye yuko serious ata invest kwenye maisha yake. Mahusiano ni part kubwa sana ya binadamu yetu sisi. Ukikuwa na mahusiano ambayo sio sawa, utaharibu maisha yako, utaharibu familia yako, which means hata kazi yako itakuwa haina maana.
Umeona, kuna watu wanafukuzwa makazini kwa sababu ya mahusiano. Kuna watu wanakufa kwa sababu ya mahusiano. Kwa hiyo usipochukulia hii serious, then sijui niseme nini. Mahusiano ni muhimu. Kumbuka mahusiano yako yanakujenga wewe na familia yako na watoto wako. Kwa hiyo ukashindwa kuinvest kitu kidogo kama 500,000, 300,000, 150,000, then you're not serious. Umeona? Hii coaching au elimu ya mahusiano ni kubwa sana. Watu wanalipa millions kwa watoto kwenda shule. Wanalipa thousands of dollars watu waende chuo kikuu. Lakini hatuzungumzii mahusiano ambao ndio yanaharibu watu wengi. Kuna watoto wanaingia kwenye mahusiano na watu ambao ni alcoholic, drug dealers, elimu yao yote kuisha kwenda kushoto. Wameharibika kwa sababu ya mahusiano. Watoto wanapata mimba mashuleni wapi, wanashindwa kuendelea na maisha, wanabaki kulea 2 years anapoteza, alafu ndo warudi tena shuleni. Lakini kwa sababu hawakupata elimu ya nini? Mahusiano. Hawapati knowledge za mahusiano ili waweze kudeal na mahusiano vizuri. Kwa hiyo tuna invest hela nyingi kwenye vitu vikubwa, lakini tunasahau kitu cha muhimu sana, mahusiano. Watu wanafanya kazi vizuri, wanaingiza mamilioni, lakini ukiona kwenye mahusiano, yani ni kwisha, yani shagala bagala. Kwisha kabisa, hawajui jinsi ya kudeal na wanawake. Umeona, wanawake wenyewe hawajui jinsi ya kudeal na wanaume. Kwa hiyo investment zao zote za kimaisha, it's not nice. Mtu amejenga na majumba, lakini anavyoishi na mke wake unaona ni vita kabisa. Yaani sasa umefanya kitu kizuri, tuseme kwa mfano umeoga vizuri, umepaka perfume, afu unaenda kuvaa manguo machafu. It's no point. Mahusiano ndo yanakupa wewe raha na amani maishani kwako. Hata hizo hela zako uzienjoy. So labda tutakachokifanya ni kwa wale ambao wanataka sana kujoin, labda wako short ya maybe percentage fulani, tunaweza tukawasikiza tujue tutafanyaje. Lakini ambao unamwona kabisa huyu ana need, yuko very serious, anataka msaada wa mahusiano, lakini labda akapungukiwa na some amount ndogo, then tutawafikiria. Lakini kikweli bei hatuwezi kupunguza. Kwa sababu lazima tutoe service nzuri. Kutoa service nzuri lazima tu dedicate time. Time ambayo ndio investment yetu. Umeona? I wish tungekuwa tuko funded tutoe bure. That's my heart. Ningependa sana kutoa bure, lakini it's time. It takes time kuongea na watu, kutaka kujiandaa. This time tunatoa, kuna production hapa. So it's not bure. Umeona? Yeah. Kwa hiyo ndio hivyo.
Haya.